Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wadhamini wenza wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-2022 GSM wamejitoa rasmi katika udhamini wa ligi hiyo ya Tanzania, yani NBC Premier League 2021-2022. Kampuni hiyo ya GSM imejiondoa katika udhamini wa ligi kuu kama mdhamini mwenza kuanzia leo kutokana na TFF na bodi ya ligi kushindwa kufikia makubaliano waliowekeana kwenye mkataba wao hapo awali. Haya yameelezwa katika press conference iliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo Alan Chonjo, afisa biashara mkuu wa GSM, amesema kuwa tumewaandikia barua TFF kuelezea kuhusu kutokuridhishwa na namna ambavyo wanatekeleza mkataba wetu. Kwetu sisi tunawashukuru, tungependa kujiondoa kwenye udhamini wenza, na maelezo zaidi kuhusu kwa nini tumejiondoa yapo kwenye barua tuliyowaandikia. Ameendelea kusema kwamba udhamini wa GSM kwenye ngazi ya klabu utaendelea na taarifa hiyo haihusiani na hizo klabu ambazo hadi sasa GSM inazidhamini, bali udhamini wenza wa ligi kuu pekee ndipo ambako wameweza kujitoa GSM. Ikumbuke tu kuwa uliibuka mgogoro mzito wakati udhamini huo ukiingia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club waligoma hadi leo hawavai logo ya GSM. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.